Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Hi everyone, karibuni katika kipindi chetu tena kingine cha Women's Affairs Television. Tunafurahi kujumuika nanyi, tunasema asante kwa ushirikiano wenu over the time, the years ambao tumekuwa nazo pamoja. So yes, we are here, it's 2022. Basi tumeona tuje tushare na nyinyi watazamaji wetu mambo ambayo perhaps sisi kama wamama tunaamua kuyafanyia kazi katika mwaka huu wa mwaka 2022. So kwa jina langu, kwa wale ambao ni wageni katika channel yetu, mimi naitwa Winnie. Kuna dada Salome. Can you say hello? Yeah, kuna Sister Lilian. Then kuna Sister Nema.
Hello.
And then kuna Sister Diana.
Hello.
Yeah, so topic yetu ya leo inasema kwamba what are the three things we are going to embrace katika mwaka huu wa 22. Kwangu mimi katika swali hili naliona kwamba sio more of mambo ya, yani in terms ya resolutions au vitu kama hivyo, lakini ni vitu gani ambavyo nataka kuvichangamkia maybe a little bit more, kama nilikuwa navifanyaga, lakini perhaps do them a little bit more for this year. Sasa mimi ombi langu kubwa for this year, ninamwomba Mungu anisaidie kwamba niweze nika encourage wamama wenzangu. I want to do that more for this year. Katika vitu ambavyo perhaps navyoviona vimenisaidia mimi over the time, niweze nikashare na wanawake kwa encourage katika vitu tofauti tofauti. So that is one thing that ninatazamia Mungu aweze akanisaidia niweze nikafanikiwa katika hilo eneo. Kitu changu cha pili ambacho ninataka kuki-embrace na kukifanyia kazi kwa kina ni checking in with my mind. Yaani nikimaanisha kwamba nataka niwe conscious, yani nafanya consciously kwa kuthubutu niwe na cheki na kila vitu ambavyo nina information ambavyo napokea, watu ambao perhaps ninakutana nao, the sort of mazungumzo ambayo ninakuwa nayo na watu tofauti tofauti. Nadhani ni really really important kwangu mimi kuweza kutafakari kitu kwanza kabla sija react. Kwa sababu last year imekuwa very very challenging na yani in terms of my mental health nimekuwa challenged a lot. Kwa hiyo this year nimejiambia kwamba Winnie, before I react on something, nitajaribu kukaa tuli niweze nikachanganua kile ambacho ninakitafakari. So kwa namna hiyo nitajaribu kushirikiana au kukaa au kusikiliza vitu ambavyo viko more positive, unaona, eh? Kwa sababu that's more health information katika mind yangu. Alafu na kitu cha tatu ambacho nataka nijaribu, yani nikifanyie kazi, sio kujaribu, nataka nikifanyie kazi ni kuangalia mambo ya fedha, kwamba kuto kufanya vitu kama vile nimekuwa na a lot of impulse buying, yani sijui kwa Kiswahili nitaielezaje, lakini ile kununua tu vitu just because nanunua au nadhanisha kwamba nakihitaji, alafu nikishakinunua nikija kukaa chini nakuta kwamba I don't need it, au sometimes najikuta kwamba Ninalipia vitu kama subscriptions na vitu kama ambavyo kweli sivihitaji. Kwa hiyo nataka ni intentionally kwamba ndio nakaa na bank statement yangu, nikikaa naichambua, naangalia, nasema okay, hivi nimenunua, hivi nimevaa, je, nilikuwa nahitaji? Je, nimebudget vizuri? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka niwe na relationship nzuri na mambo yangu ya kifedha personally. Unaona, sio kujinyima au kujifanyia, lakini kuwa tuna ile relationship nzuri na when it comes to money. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyangu kwa uharaka kushare nanyi what I am aiming to do more for this year 2022. I will invite Sister Salome naye achangie hapo.
Okay, asante sana Winnie kwa kunipa pia nafasi. Nimekuwa na tafakari sana. Naamini ni kwa wengi mwaka jana, yani umekuwa mwaka fulani hivi mgumu kwa namna moja na nyingine. And kwa mimi nitasema nimeona vitu vingi vigumu hapa na pale, lakini Mungu amekuwa msaada. Kwa hiyo nimekatafakari vitu gani vitatu, navyo vitu vingi, lakini nitaongelea tu kitu kimoja tu ambacho moyoni mwangu nimekidhamiria sana. Naomba Mungu anisaidie zaidi, kwa sababu naamini nikiweza hicho, vingine vita align na hicho kimoja. Nilikuwa nasoma Zaburi, I mean, Proverb, Proverb ni Mithali sura ya kwanza. Nitasoma haraka alafu nitaongea kidogo tu. Kwanza nitaanza mstari wa pili kwamba proverb ni to know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding, to receive the instruction of wisdom. Navyoendelea kusoma, yani those are the things nimemwambia Mungu na desire niwe navyo sana mwaka huu, to receive the instruction of wisdom. Why so much is happening in our lives? Nimetafakari sana, nikasema Mungu akituwezesha, akiniwezesha kuwa na uwezo wa kureceive instruction ya wisdom, itakuwa rahisi kuweza kufanya vitu katika namna nzuri zaidi. Umeona? Na kwa maana hiyo ni kitu ambacho nimetamani sana mwaka huu, yani niendelee kuwa karibu sana na rafiki yangu mpenzi mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Nimemuona akinisaidia sana katika hatari nyingi mno, yani katika mitego mingi sana ambayo mingine ingeweza kuniweka katika aibu au kuniumiza zaidi na kuniweka chini. Kwa hiyo nikawa natamani sana huu mwaka nisimame sana na Proverb 1, yeah, justice, judgment, equity. You know, when you have understanding, utafuta ufahamu, maarifa, knowledge, it means nitakuwa na justice, nitakuwa na good judgment, to give prudence to the simple, to the young man knowledge and discretion. Ko I'll be there to touch lives, I'll be there to transform lives, kwa sababu kwanza nimetamani ile knowledge, nimemtamani Roho Mtakatifu aniweke katika namna ambayo haitanisheki, yani haitanifanya nifikirie sasa sijui nimekosea, sijui imekuwaje, sijui nimemkwaza, sijui. Unajua kuna ile maisha kutokana na mambo yaliyotokea, unakuwa una ile like, sijui nikiongea hivi itakuwaje, yani unakuwa una freedom kabisa na baadhi ya watu. Kwa hiyo inakuwa anxious. Nikawa namsikiza dada mmoja, ni pastor, ni mke wa pastor, anasema yeye aliishi hivyo, akafika mahali akawa ana pressure na nini na nini, kumbe ni ile anxiousness. Kwa hiyo akajikuta anafanya hivi asiharibu, anafanya yani, sije nikaribu, sije nikamkwaza, sije nikabomoa. Umeona? Lakini nikajifunza, Mungu, naomba huu mwaka niwe very close kujua zaidi kuhusu Mungu, kwa sababu that way nitakuwa na wisdom. And a wise man will hear and increase learning. That's verse 5. And a man of understanding will attain wise counsel. Umeona? Kwa hiyo pale ambapo Roho Mtakatifu atakuwa rafiki yangu sana mwaka huu na nikajifunza, nitakapojifunza kwa undani zaidi, na maana mimi hata kama najiona niko wise, nitaendelea kujifunza na kuongeza learning, kuongeza maarifa.
That way itanipa utulivu na kufanya maamuzi katika namna ambayo haitanipa pressure, haitanipa hofu. Nasema haya kwa sababu najua nilichokipitia sana, especially mwisho mwisho wa mwaka hapa. Oh, it was really tough, ngumu sana, lakini Mungu akawa na yani hiyo uwezo wa kupewa instruction kabla hujaamua ufanye nini katika mambo mengi, imenisaidia kutulia sana. Umeona? Kwa hiyo katika kujifunza kwangu sasa, my desire niwe na uwezo wa kureflect. Unajua when you study something ukarudia na kurudia na kurudia, kinakuingia na unakuwa rahisi kukumbuka, oh, nilijifunza hiki, niliona hiki, labda Paulo alifanya hivi kwenye Biblia au Luka, au nilimuona Diana alifanya kitu fulani. Kwa hiyo nikirepeat na kurepeat, nikireflect, then nikireflect more and more, it means I'll be able to implement. And when I'll be able to implement in my own life, I'll be able to share. And when I will share, definitely itamgusa mtu kwa namna ambayo in his or her maisha yake yote, kile kitu kitamtoa, kitampa hatua ya tofauti. That's my cry this year, kwamba nataka kukaa miguuni pa Bwana zaidi, niongeze kichwa hiki kitulie katika uwepo wake zaidi, kwa sababu I believe that way sitakuwa na maamuzi ya mashaka, hofu, sijui inakuwaje. Yani niwe new Salome in a different way. I know every year Mungu amekuwa akinitoa, lakini this year namwambia Mungu nataka nikae miguuni sana kwenye kujifunza, then niweze ku reflect, implement, and then I'll be able to share. That way nita change many lives from my own life, my family here, then people around the world. So that is the main thing ambacho najua kitabeba vitu vingine vyote, kama ni huduma ya watoto yatima, kama ni wajane, kama ni kwenda vijijini kuhubiri, kama ni nini. Through this, I'll be able to do all other things. Yeah, so that's my main, main thing I would say and I desire to do this year. Na so far nimeona Mungu ananisaidia. Yeah, that's all for me today. God bless. Sorry, sauti yangu. Yeah. Karibu anayefuata, barikiwe.
Asante na Salome, inayofuata ni mimi. So mi pia nitaongelea vitu vichache ambavyo ya kama title yetu inavyosema siku ya leo ya kwamba ni vitu gani ambavyo tutavi-embrace ambavyo tumekuwa tumeviona last year na tutavi-embrace this year. Kwa kweli vitu ni vingi, vitu ni vingi especially kwa sisi wanawake, unajua tuna experience vitu vingi sana, lakini mi pia nimekaa chini nimevinarrow hivyo vitu, nimeviweka katika ni vitu vitatu ambavyo nitakwenda kuvitaja. Cha kwanza nimesema obviously nita embrace more my family and my friends. Cha pili nita embrace more my prayer life, my Christianity, actually my prayer life. And cha tatu nimesema kwamba nitakwenda kujiembrace mimi mwenyewe na nitaenda ku just ku explain a little bit like more, kwa uchache sana. Nimesema ya kwamba nitaenda kuembrace familia yangu na rafiki zangu, kwa maana ya kwamba sisi sote tunajua mwaka uliopita, obviously mwaka uliopita na ule mwingine, ili janga la corona lilitufikia. For me lilinikumbusha kwamba yani familia yangu na watu wanaonizunguka they are very important, kwa sababu there was a time yani nilikuwa najiona kwamba oh my God, haya maisha yakoje? Yani for me I really really value familia yangu na rafiki zangu. They are like, yani na value sana sana sana. So nimejikuta kwamba nasema kwamba I really value them this year, like nitafanya itakuwa intentional.
Na kama mnakumbuka, kama mliangalia video iliyopita, I really spoke about the people that God put in our life. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ya kwamba yani achievement zangu nyingi ambazo nimezipata, kuna yani lazima kulikuwa na mtu alinipa maelekezo, alinipa information. Familia yangu ilisimama na mimi. So for me, familia na rafiki zangu ambao wale wanakuwa rafiki wa kweli, they are very important to me. Na ndio maana I've got very, very few friends na they are genuine to me. So I really value them. Na namuomba Mungu mwaka huu that friendship that we have ikaendelee, na kama Mungu atapenda aniletee marafiki wengine ambao ni watakwenda kuongeza kwenye maisha yangu na mimi nitakwenda kuongeza kwenye maisha yao. Yeah, that was a part of family and friends. Na nikisema family, obviously mimi niko UK, niko peke yangu, familia, most of my family iko Tanzania, na nimeomba Mungu kwa kweli ya kwamba akiniwezesha, like I have to be with them, like at least this year nikakae nao pamoja, like to just have the whole family, like familia yangu, yani tukae pamoja hata yani tukafanye kama reunion. Like I really namuomba Mungu sana akawezeshe hilo, na kama ikimpendeza Mungu itakuwa hivyo. I just miss that thing. Yeah, that's the part of friends and family. Na nimesema pia nitaenda kuongelea prayer life. I like to pray. I'm a woman who prays. Na nimemuona Mungu katika maisha yangu through prayers. Tukiongelea habari ya mwaka jana, oh my God, last year was a very, very difficult year for me. And nikikumbuka, I cry a lot. I cry a lot in my life. Na mwaka jana, it was one of the years that I cried a lot. Na I took some drastic measures that katika maisha yangu, nikisema drastic, like nilichukua maamuzi ambayo yalikuwa mengine ni magumu, mazito, ambayo mengine yalikuwa kama katika macho yangu mwenyewe yalikuwa kama hayawezekani, lakini nimemuona Mungu akifanya. Na ndio maana nikasema ya kwamba kwa sababu nimemuona Mungu akitenda, that's why I said, oh my God, I'm gonna take my prayer life more serious, kwa sababu yani Mungu amenidhihirishia ya kwamba he is God, na naongelea hivi na najaribu nataka kuencourage hata watu wengine ya kwamba prayers, God really really answer prayers. Mungu anajibu maombi. Na nimeongea hivyo ni kwa sababu nimemwona Mungu mimi akinitendea kwenye maombi. Kuna vitu nilikuwa nikimuomba through tears, through groaning, like naweza nikalia sasa Mungu hichi. Yaani unajua ile kitu unaamua kufanya kitu and then unasema, oh my God, am I really sure kwamba Mungu atakwenda kufanya hiki? Na Mungu unamuona kabisa anakitenda. So that's why I came to the conclusion ya kwamba I've been praying the whole of my life since toka nimempokea Yesu, toka nimejua nimeujua Ukristo wangu, nimekuwa nikiomba, lakini last year I really, really saw God akifanya miujiza kwenye maisha yangu, na ndio maana nikasema, then God, you are teaching me kuchukua prayer life more seriously. Kama kwa kuomba vile ulinifanyia hivi, then if I do more, then you are going to do more things. That's why my second thing was my prayer life and my Christianity. I have to take it very, very serious. Na kwa kufanya hivyo, kama Mungu akiniwezesha niweze hata kuimpact watu wengine, watu wangu wa karibu, waweze kujifunza, niweze kushuhudia kwamba God really answers prayers. Yeah, so that's my second thing ambacho nitakwenda kukiembrace na nitakwenda kuwa intentional nacho this year. Namuomba Mungu anisaidie. And another thing I put down, nimesema ya kwamba I'm going to embrace me. I'm going to embrace me I know I love myself. I do. I really love myself. Lakini nataka mwaka huu, yani I just want to be obsessed by myself. Like Niwe obsessed with myself, like nataka kujipenda, nataka sababu kama nilivyosema mi I cry a lot. Sasa mwaka huu nataka Mungu hata machozi yapungue kidogo, nijipende zaidi, ni kama niende holiday, like kwa sababu mara nyingi huwa tukienda holiday unaenda Afrika, Tanzania ambako ndo nyumbani. Sasa hivi at least basi nifanye holiday hata ya sehemu nyingine, like Euro, God willing, America, my wanakuitaje sijui, Marrakesh, like just do me, that's really one of the things that I'm praying to God to aniwezeshe kwamba, I should love myself, like take care of myself. Yeah, that's me for, hivyo ndio vitu ambavyo nakwenda kuviembrace really this year. Karibu dada mwingine uchangie.
Wow. Inatia moyo kweli kuwasikiliza wadada. Okay, kwa kifupi mimi binafsi kuna vitu ambavyo Mungu alianza kufanya kazi pamoja na mimi tangu mwaka jana. Kwa hiyo ni vitu naona ni mwendelezo wa vile vitu, niviboreshe zaidi au ni go a little bit deeper. Kwa sababu hatuna muda wa kutosha sana, kwa hiyo nitaongelea na mimi vitu vichache kama wenzangu. Kimoja ni ku break addiction. Kwa Kiswahili hiyo sijui naweza nikaisemaje, yani kuvunja vile vitu ambavyo naona yani vimezidi, yani havina kiasi katika maisha yangu. Let's say kwa mfano kama social media, tangu mwaka jana kama nadhani ni Septemba au Oktoba, nilitoka kwenye social media, nilitoka Facebook, nilitoka Instagram. Ya kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa, ili niweze kuona kama kweli naweza nikakaa bila hivyo vitu. Na namshukuru Mungu, kuna mtu nilikuwa namsikiliza alisema kwamba kama kuna kitu hauwezi ukakiacha ndani ya masaa 24, you are addicted to that thing. Haya, ukiweza ukajaribu ukafanya masaa 24, je, unaweza ukaachana na hicho kitu mwezi mzima? Ehe. Ukiweza kuvuka hiyo ngazi, je, unaweza ukapita mwaka mzima haujakifanya hicho kitu, haujakifikiria au haujarudi kwenye ile pattern. Kwa hiyo ukiweza kumanage mwaka mzima, that means unaweza uka break off, unaweza ukatoka kwenye hiyo addiction. Yani kinakuwa si cha muhimu sana kama ambavyo kilikuwa kinakuchukulia nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo ninataka niendelee. So far ninaona yani nimeweza. Anyway, in a way sio kitu kizuri sana kwa sababu mi social media naitumia kwa utumishi pia na kwa huduma, kwa mfano kama hivi, lakini pia kuna the other side ambayo nilikuwa nataka kwanza Mungu anitengeneze na niweze kuona kama kweli ninaweza kuishi bila hiyo. Namshukuru Mungu so far mpaka saa hizi nadhani imepita miezi mitatu siko social media na I'm just fine, I'm doing fine. Kwa hiyo nitaendeleza hilo mpaka pale nitakapoona yani kwamba si kitu tena, I can be on it or I can be off it na isiwe shida, yani ni sawa tu, it's fine with me. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenisaidia so far, nitaliendeleza hilo mwaka huu, na kwa kufanya hivyo napata muda zaidi wa kumtafuta Mungu kama wadada wenzangu walivyoongea. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo kuna mambo ambayo natakiwa kuyapa kipaumbele, especially maombi kama mama, kusimama kwa ajili ya familia yangu, kusimama kwa ajili ya watoto wangu, kusimama kwa ajili ya community yangu, kusimama kwa ajili ya mume, huduma, nchi, taifa. Kwa hiyo yani kwa kutokupoteza muda mwingi kwenye social media kuangalia tu habari za watu wengine au kuangalia habari tu ambazo yani haziongezi sana katika maisha yangu, ninaweza nikatumia huo muda kumtafuta Mungu zaidi na kuinvest more time kwenye, kama walivyosema wadada wengine, katika kuboresha Ukristo wangu. Ya hilo ni swala la pili. Alafu swala la tatu, nilikuwa namuomba Mungu anisaidie kwa Kiswahili, ngoja nijaribu kuiweka vizuri kwa Kiswahili, yani kwamba Kuondoa ile hali ya kuwa perfectionist, sijui kwa Kiswahili inaisemaje, yani kutaka kila kitu kiende sawa sana. Yani mimi ni wale watu, yani nikiamua kufanya kitu ninaweka moyo wangu wote, akili yangu yote, ninajitoa kweli, alafu natamani hicho kitu kiwe yani kizuri sana, yani kifanyike kwa uzuri sana. Sasa mara nyingine hiyo hali huwa inanisababisha ni either ni avoid kabisa kufanya vitu kwa sababu yani najua sitakifanya vizuri, kwa hiyo naona ni bora tu nisifanye kabisa, ninaogopa kukifanya, yani kukifanya fanya tu. Kwa hiyo nimejikuta kuna baadhi ya mambo mazuri au makubwa ambayo Mungu amekuwa ameyaleta katika maisha yangu, nimeogopa kuyafanya kwa sababu ninaona siko tayari au sina muda, au sitafanya vizuri, kwa hiyo ni bora nisianze kabisa. Kwa hiyo hiyo kitu imekuwa ikinisababishia delay katika baadhi ya maeneo ya maisha yangu. Naomba Mungu aniondolee hiyo hali ili niweze tu at least kuna mtu anasema at least ukianza ukichukua hatua ni bora kuliko kutokuchukua hatua kabisa. Kwa hiyo ile hali ya kutaka kufanya vitu vifanyike kwa usahihi sana, naona inawazuia watu wengi. Naamini siko mama peke yangu, naamini kuna watu wengi sana hiyo hali inawazuia, au unakuta mtu ameanza kitu hakiendelezi kwa sababu anaona hakiendi kwa vile anavyotarajia yeye, kwa sababu ameweka high standard ya juu sana ambayo si sawa. Ni sawa, ni sahihi, lakini sometimes inakuwa inatulimit. Kwa hiyo hicho nacho ni kitu kingine ambacho namuomba Mungu anifundishe na anisaidie, na I'm intentionally trying to yani najaribu kukitoa katika maisha yangu ili niweze kufanya vitu. Mungu awabariki sana. Nadhani ni hayo yanatosha kwa saizi. Karibu dada Lilian.
Asante, asante. Lakini mimi naomba nikuulize swali kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambaye nakufuatilia sana Diana. Umeongelea swala la media kwamba unataka ukae pembeni. Huoni kwamba utakuwa unawanyima watu wengine chakula cha kiroho wakati ulikuwa kuna saa mimi nilikuwa nikiingia tu nikaangalia ulichopost, I'm like wow, this is good. Sasa huoni kwamba utawanyima watu hicho chakula?
Ndio maana nilisema yani pale mpaka atakaposikia kwamba yani ile hali ya kuwa addicted imetoka katika maisha yangu, nadhani yani itakuwa ni more healthy. Nikirudi I will be able to give more, na nitakuwa na freedom zaidi ya kuongea, ya kucommunicate zaidi. Yani kwa hiyo I think I will do better nikirudi kuliko ambavyo nilivyokuwa. Na sasa hivi ndio maana nasema yani so far yani naona haitachukua muda mrefu kama nilivyokuwa nimeiplan kwenye akili yangu. Unajua yani mimi ni wale watu wa extreme, you either do it or you don't do it. Kwa hiyo yani ni kweli kuna baadhi ya marafiki zangu, ndugu zangu wengi ambao tulikuwa tunawasiliana, tunamisiana, lakini sitachukua muda mrefu sana, naamini nitarudi.
Okay, asante Diana, asante sana. Yeah, labda na mimi nichangie kidogo. Kuna vitu vichache ambavyo nimeviweka kwa ajili ya mwaka huu au niyaite malengo ambayo nimejiwekea mwaka huu ambayo sio vipya, nimekuwa nikivicarry on kila mwaka, yani kila mwaka ukianza naviweka, haya ndio malengo ambayo nataka kuyatimiza, lakini nikiviangalia huwa sivitimizi. Kwa hiyo kuna malengo kadha wa kadha, kwa mfano malengo ya kiafya, malengo ya kiroho, malengo ya career, malengo ya career, malengo ya kibiashara. Kwa hiyo kuna malengo ambayo nimeyaweka, lakini kuna kitu kimoja ambacho katika haya malengo yote ambayo nimeangalia hata miaka ambayo imepita, kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinamisi na ambacho hicho nataka nikikumbatie, wazungu wanasema kukiembrace, ni nidhamu, nidhamu ya kufanya vitu, discipline. Katika vitu vyote ambavyo nimeviweka au ambavyo nimekuwa nikiviweka kila mwaka, kila nikiangalia vyote, sikuwa na nidhamu ya kutosha katika kuvifanya, katika kufanya mambo ili kuyatimiza yale malengo ambayo nimeyaweka. Na kama huna nidhamu ni vigumu kutimiza malengo ambayo unajiwekea. Lakini ukiwa na nidhamu inakusaidia wewe kufanya vitu ili uweze kuyatimiza yale malengo ambayo umejiwekea. Kwa mfano, kuna, ngoja niishie kwa sababu niko very excited, nimeanza kuifanyia kazi and I can see the result. Ni mfano katika malengo ya kiafya, na nimechagua vile vitu ambavyo nikuwaga najua have, yani how can I do this? How do people manage to do this? Kimojawapo ni kunywa chai na sukari. Nilikuwa naweka chai yangu, yani mpaka watu walikuwa wananiambia Lilian, haunywi chai ile unakunywa sukari. Lakini kwa siamini, nilikuwa naweza nikaweka vijiko 4, 3, yani ndio ninywe chai. Lakini mwaka huu nikasema, unajua ile ukitaka kuacha waga anaacha sijui uweke moja, sijui moja na nusu. Nimesema this year I'm drinking tea without sukari. Ninakata sukari na ninafanya hivi, nataka nijipime kweli mimi nina nidhamu. I want to see my people. Tunaongea sana nidhamu, mimi na nidhamu. Watoto nawaambia kuwa na nidhamu, kuwa na nini? Kweli wewe una nidhamu? So nimechukua hiyo kama test kujipima kwa mwaka huu, nina nidhamu. Kingine, nilikuwa nakunywa sana koka. Yaani mpaka hadi mume wangu alikuwa ameshani, mpaka anaomba, we Mungu nisaidie huyu mama aache koka. Ni kitu ambacho kwa siwezi kukaa ndani ya wiki moja kunywa 2 au 3. Nimesema sinywi koka tena. Sinywi koka this year, na nataka iendelee kwa sababu najua koka sio kitu kizuri, lakini nimekuwa tu nikiendeleza kukinywa. Nimesema basi. Na kwa hiyo ni challenge ambayo kwangu ni ngumu, but I want to test myself. Do I have discipline ya kuniweka kuachieve hicho ambacho nachokitaka kwa mwaka huu? Kingine, mimi ni mtu wa ugali. Yaani nilikuwa nikila ugali, sio ugali kidogo. Yaani naweza nikala ugali from Monday to Sunday. Sioni shida. Kiporo nakula, afu unakuta ni sio kidogo, kubwa. Yaani nimesema I will only eat ugali na wali once a week. Ha? Siku zingine zote I will eat vegetables.
Yesu.
I will eat vegetables. And you know what? Today I was talking to my husband, nikamwambia it has been a week now. Yaani wiki nzima imepita na tiki pale. Yani leo hii siku imepita sijala ugali, sijanywa chai na sukari. Yaani nimekunywa sukari na ni chai tu peke yake. Nikamwambia leo mume wangu kwamba sijawahi kujisikia hivi. Yaani sikumbuki nilishawahi kujisikia namna hii lini, kwa sababu unajisikia yani mwili uko very active, huko moody, yani you wake up, you are very active, your mind is so focused with the things that you want to do on the day. Unakuwa mwepesi, yani mwili, I don't know kama nyinyi mmeshawahi kujisikia yani ile unakuta mwili saa zote unasikia kuchoka choka, yani unajihisi hauko sawa. But today I had to confess, like, I feel I'm okay. Unajua ile mtu akwambia how are you, when you say I am fine, indeed you're fine, you know? So discipline, that is one thing I wanted to embrace this year and the years to come. So thank you so much. And yeah, mbarikiwe.
Wow.
Wow.
Kwa hiyo dada Lilian. Ai.
Yes.
Okay. Nilikuwa nataka kusema umeona kweli faida ya discipline katika eneo moja wanasema ina domino effect kwenye maeneo mengine. Je, umenotice katika maisha yako kwa kubadili hilo eneo la afya, yani kwamba kuna eneo lingine limekuwa affected?
Yes. Kwanza, this is what I've realized. Mwili wako ukiwa hauko poa, ukiwa hauko sawa, una affect your mind. And when your mind is affected, you can't think properly. Na kama huwezi kufikiria vizuri, your body affect your mind, your mind affect how you think, how you decide, how you do things, and how you think it affects how you do things, how you do things it affects the action, the action affect the result. Kwa hiyo, yeah, ndio maana nasema yani, now when I wake up in the morning, kwanza naamka mapema kwa sababu mwili uko, na discipline nyingine ambayo nilikuwa nataka nilale mapema. Nilikuwa sio mtu wa kulala mapema. So na sleep mapema, naamka mapema, yani nakuwa intentional kwa kila kitu, kwa kila kitu. Yeah, Kwa mwili kukua sawa, yani nimeona mabadiliko. Kuna vitu ndani ya siku 6 nimeweza kuvifanya, I'm like, wow, this is really good result. The way ninavyosoma neno la Mungu, najipima, am I disciplined enough kwenda kusoma neno la Mungu na kumsikiliza Mungu anasema nini katika hilo neno ambalo nalisoma. Kwa kila lengo ambalo nimeelekea, najipima nidhamu na naiona hiyo effect nzuri, naona the results, the outcome is good. Yeah.
Asante. Hongera.
Join the club. Inawezekana nyinyi mmeshaachaga mambo ya sukari siku nyingi, mambo ya coca, which is really good. So for me, yani naona kama is an achievement kwa wiki moja, so namwomba Mungu aniendeleze, like anisaidie niweze, iwe wiki, iwe wiki 2, wiki 3, mwezi, miaka, and iendelee. Yeah.
Wow. Asanteni kwa michango yenu. Sasa katika conversation ya leo, vitu ambavyo nimevigather from all of us. Kwa hiyo kusummarize ni kwamba tumesema kwamba tunakuwa more intentional this year 2022. Tumesema kwamba our prayer life inaongezeka. Yes, ni watu ambao tumekuwa tuna maombi ndio, lakini tuna immerse more kwenye maombi, tunakuwa watu tuna, yani intentionally tunaomba, yeah, this year. Alafu pia tumesema kwamba tuna seek wisdom. Tuna seek wisdom na wisdom inatoka from above. Kwa hiyo join us katika ku embrace a lot of wisdom from the word of God. Tukipata hiyo wisdom tunaweza tukashare na watu wengine. If we lack knowledge, if we lack nani wisdom, we are nothing to the community, okay? Hapo kitu kingine ambacho nimekigather from our conversation pia ni ku break addictions. Kwa kuna addiction za ugali, kuna addictions za kunywa coca, vyakula ambavyo sivyo, kuna addictions za kutokujali watu pia, I can see that as well. Kwa hiyo tuna break any sort of addictions, tunafanya kwa kiasi, not too much. And na kama msemo unavyosema kwamba too much of everything, of anything is harmful. Kwa hiyo nimedaka hiyo. Alafu pia tumesema kwamba tuna monitor our finances, yeah? Kwa hiyo tunaingia kwenye zile bank statements, tunacheki, je, tunanunua nunua vitu ambavyo sivyo. Kama hivyo kwa mfano, unakunywa coca every day. Ukija kwa kupiga mahesabu, you have somehow saved a bit of coins from that. Kwa hiyo tuna nani, alafu tunasema kwamba tunaanza kucherish watu, our people, our family and friends, we are going to cherish them a little more, not a little bit, but more. Unaona, kwa sababu wao wanatupa information, wanalia na sisi, wanakaa na sisi, they spend time. Kwa hiyo it's worth giving that back and doing it consciously. Unaona, eh? Alafu ambacho nimekigather kingine ni kwamba tunajipenda sisi wenyewe. Sister Neema amesema kwamba she wants to go out and travel around, not Tanzania. Tukienda Tanzania ndio it's home, lakini majukumu ni mengi, my dear friends. So tunataka kwenda Europe and America and stuff like that, yeah. Na mimi kuongezea hapo, I wanted to talk about adding, like smelling good, looking good, wearing heels, yeah, this year. So tunafanya hivyo this year. Alafu kitu kingine tumekiongelea hapa quickly ni kwamba tunaanza kuencourage women. Yes, we encourage ourselves, lakini tunataka ku broaden up a little bit more na kutumia ile makusudi ambayo Mungu ametupa. Tuna vipaji tofauti, maneno yetu ni tofauti, tunaangalia vitu tofauti. So it's very important for us to encourage other women. Kuna wanawake wengine ambao tunakaa nao kila siku, yani yeye kwake tu kuamka saa 11 kwa mfano, it's hard, it's a hard task, lakini ukiongea na yeye ukamwelewesha kwamba nafanyaga hivi, nalaga muda fulani, kwa hiyo nitaamka muda fulani na hivi, mkiongeza conversation normally, yani katika hali ya kawaida, anapata ile kitu afa, ah, okay, I'm going to try. Kwa that means you have encouraged another woman, yeah? Hapo tumesema mambo ya discipline. Discipline is key. Discipline na habits ni kama vile vina marry, ni mtu, ni mke na mme, unaona eh? Kwa hiyo tuna embrace those things. Alafu lastly ni kucheck our minds, check our minds, unaona? Kitu kime happen katika, kama kwa mfano labda nani issue ya perfectionism, si perfectionism, I don't know if that's the right word, lakini kama unacheki akili yako unasema okay, leap of faith, do I do it? Let me just try and do it. Nikikwama kwa katikati, that's fine. Kwa hiyo unakuwa na Kwa tunacheki na fikira zetu consciously. So just to summarize, hivyo ndio vitu ambavyo nimepata from our conversations today. Thank you everybody, thank you our audience. Mungu awabariki sana. Jamani, tushirikiane katika comments na kulike na kusubscribe, na Mungu awabariki, and we shall end it from here. God bless you everybody. Bye bye.
Bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.